Naitwa Boniface Paulo Nkobe. Watu wa Mwanza kwa kile chama nilichokuwa walikuwa wananiita Nzagamba, ndio? So mwenyekiti, mimi nilikokuwa kabla ya kuwa nafasi hii, naomba niseme kidogo. Miaka kadhaa iliyopita, nafasi yangu ya kwanza natoka shule, nilikuwa mwenyekiti wa Chadema wa kata ya Igoma, nafasi ndogo sana. Baada ya miaka kadhaa nikachaguliwa kuwa katibu wa wilaya ya Kwimba, nikaiongoza kwa miaka 5. Baada ya hapo, kwa sababu uwezo wangu ninaujua mwenyewe, Chadema wakaichagua nikawa katibu wa baraza la vijana wa mkoa huu wa Mwanza, nikaongoza miaka 5. Ilivyotoka hapo, Chadema wakanichagua miaka mingine 5, nikawa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Mwanza. Mwaka jana mwezi wa 3 nikachaguliwa kwa kishindo kwa asilimia 85 kuwa katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza. Mpaka hivi leo nimekabidhi kadi yangu. Mheshimiwa viongozi, nataka niwaambie jambo moja. Sumu haionjwi. Wale Wasukuma wa Mwanza wanasema ni kaya ya ng'oba nayo kaya. Mheshimiwa Rais, wakati wengine wanasema tarehe 29 wanawaambia watu kuna maandamano, mimi kama mtendaji mkuu wa mkoa wa Mwanza niliongoza kwa mwaka mzima sasa, sikuwa tayari, siko tayari na sitakuwa tayari kuongoza jeshi la watu walemavu. Ndio maana nikasema hakuna haja ya kuwa mnafiki, kuwa nakataa kimya kimya. Acha niondoke niungane na jeshi la ukombozi kuhakikisha tunamsaidia Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, nikwambie tarehe 29 mkoa wa Mwanza hayupo hata mmoja atakayetoka kwenda kuandamana. Kama ni vikao vya mipango, mimi si ndo nilikuwa katibu mtendaji? Nani anajua siri za chama za mkoa huu kuliko mie? Mheshimiwa Rais, tulikokuwa kila siku ni matusi. Ukiingia kwenye magurupu mara kuna timu X na timu Y. Baada ya mkutano huu watatukana, watasema, lakini nimetimiza ndoto yangu. Kama nimeweza kuongoza nikiwa upinzani miaka 15, hivi kweli kufikisha tarehe 29 nikiomba kura zako kutakuwa na shida gani?